Na Shisia Wasilwa, ambapo namna hiyo nilikuwa namsubiria au akosei na huwa anafanya. Kawira Mwangaza, from cooking the crocodile to fighting for survival. Just imagine how people, from heartbreak to headlines. Kawira shocked Kenya by defending political heavyweights and cooking the crocodile. Impeached, silenced and written off. She is back with a new party and defiant spirit. Will she rise again or is her goose finally cooked? Wasilwa huwa akosei. Msikilize kwenye Vox Nation ndani ya idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.
Aliitwa kwa majina mengi: mfanyi biashara, askofu, mama na mwanasiasa. Lakini kwa wafuasi wake ni mwangaza unaomulika kwenye kiza kinene. Kwa wakosoaji wake ni tufani ya siasa iliyo kwenye viatu virefu vya visigino. Hiki ndicho kisa cha Kawira Mwangaza, mwanamke aliyepika mamba.
Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Harambee! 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 Kaende, kaende! Kabati, kabati! Kaende, kaende! Kabati, kabati!
Safari ya siasa ya Kawira ilianza mwaka 2013 alipojaribu bahati yake kwa mara ya kwanza kuwania ubunge wa Buuri. Alimaliza nafasi ya tatu, kichapo kilichomuuma si kwa siasa tu, bali pia kilivunja ndoa yake na Mwenda Mwangaza. Lakini kilichofuata kilitikisa Meru kama radi ya mwezi wa kiangazi. Kawira alipata mapenzi upya, safari hii kwa mwanamuziki maarufu Murega Baichu, ambaye tayari alikuwa na familia nyingine. Uhusiano wao haukuwa kujificha, ulikuwa wazi kama jua la mchana, na wakazidi kupalilia mbegu za mapenzi. Lakini Kawira hakutikisika. Pamoja walikuwa timu ya aina yake, wakichanganya dini, vyombo vya habari na siasa katika mtindo ambao Kenya haijawahi kuona.
Those who know their God shall be strong and shall do exploits. Kwa hivyo siku ya leo sisi tunamjua Mungu, hatujui shetani. Tunamjua Mungu, hatujui rege. Na kwa sababu hiyo tutakuwa hodari, hatutababaishwa na tutafanya mambo ya ajabu katika nchi yetu ya Kenya.
Katika ofisi zao huko Makutano, Kawira alizindua kanisa Vaite Family Fellowship. Yeye akajiita askofu na Murega akawa mtume. Lakini hiyo haikutosha. Wakaanzisha kituo cha kwanza cha runinga cha wenyeji Meru, Vaite TV. Murega akawa mtangazaji wa habari na Kawira ndiye alikuwa mtayarishaji na mgeni wa kudumu kwenye vipindi. Humo wakatangaza mahubiri, misaada ya kijamii na ujumbe wa kisiasa. Lakini jicho la jamii lilianza kuvutwa na mradi mmoja wa kipekee, Okolea. Kupitia Okolea, Kawira alianza kuwasaidia maskini vijijini, kujenga nyumba, kusambaza maji na umeme, kugawa mavazi. Ilikuwa misaada isiyofichika ya moja kwa moja iliyojaa hisia na machozi, na iliwagusa watu. Mwaka 2017 akawania kiti cha mwakilishi wanawake Meru. Akiwa mgombea binafsi, alimshinda Florence Kajuju wa Jubilee, mshtuko mkubwa wa kisiasa. Umaarufu wake ukazidi kuenea kama moto wa nyika, huku Murega akitunga nyimbo kumpigia debe. Na Mwaka 2022 Kawira aliamua kuingia vitani, safari hii kwa nafasi ya ugavana. Bila chama kikubwa, bila mfumo wa kifahari, aliingia kivyake. Washindani wake wanasiasa wakongwe, Kiraitu Murungi aliyekuwa gavana na Mithika Linturi aliyekuwa seneta. Kiraitu kwenye kitabu chake Beyond Politics alimdharau hadharani akimuita drama queen wa kijijini, akajisifu kuwa yeye ni mamba, lakini mwisho ya yote drama queen wa kijijini alimchemsha mamba. Kawira alishinda kwa kishindo zaidi ya kura 200,000.
Linturi Franklin Mithika, 183,859. Murungi Kiraitu, 110,814. Kawira Mwangaza, 209,148.
Lakini ushindi wake haukukawia kuwa jinamizi. Alipoingia ofisini, mtindo wake wa uongozi ulibadilika. Akawa mkali, mgomvi na asiyevumilia upinzani. Akaanza kukabiliana na wawakilishi wadi, wafanyikazi wa kaunti, viongozi wenzake hadi na naibu wake. Kaunti ikazama kwenye vurugu, mikutano ya waandishi wa habari kila uchao, mivutano ya hadharani na gavana alionekana kuwa vitani daima.
Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dinner, tukakula pamoja, tukakubaliana about Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mkifika tena kujeni na something that I can also present before people.
Kisha sakata la kumng'oa madarakani likaanza. Baada ya juhudi nyingi, seneti ilithibitisha kung'olewa kwake. Mahakama pia ikakubaliana. Kawira Mwangaza akafutwa kazi, akanyamaza kimya. Maadui wake wakashangilia, wengi wakahitimisha kuwa simulizi yake imefika tamati, lakini la hasha, si kwa Kawira. Miezi michache baadaye akarudi tena ulingoni, wakati huu na chama kipya cha kisiasa, Umoja na Maendeleo Party, UMP. Maafisa wa chama hicho, mumewe, dada yake na mwanawe wa kumzaa.
Kina mama wanalia, wakulima wanalia kwa sababu hakuna haki. Na kama Umoja na Maendeleo Party tunasema tutasimama na haki. Haki kwa wanyonge, haki kwa kina mama, haki kwa PWDs, haki kwa wazee wetu na haki kwa vijana wetu. Kabati kabati, kaende kaende.
Amejitosa tena akiwa jasiri, thabiti na asiyeogopa. Na sasa swali linaibuka, baada ya kupika na kumla mamba, je, Kawira Mwangaza atakamua simba au mashine ya uji imeshapasuka?
Tunataka kuona, hata kama kusikiza ni bora. Kabati kabati, kaende kaende.
Wasemao husema bahati haiji mara mbili kwa wavivu, ila kwa wajasiri. Simulizi huwa na sehemu ya pili, wakati ni dawa mjarabu.
Seneta Mundigi, Seneta Kathuri, musikize haya. Aibu kwenu. Mulikuja Meru, mkatishia eti Meru haina ngavana, eti Kawira sio ngavana. Kama Kawira sio ngavana, basi kesho asubuhi mapema, nani atakuwa katika hiyo ofisi ya ngavana akisaini makaratasi ya uongozi? Oh. Woo!
Na That's why I always say Wasilwa huwa hakosei wakati ambapo, na mimi nimemjua kwa muda mrefu sana. Rafiki yangu Wasilwa nimemjua kwa muda mrefu sana. Akizamia jambo ya mara mbili kwa wavivu. Yeah. And this morning tulikuwa tunazungumzia kwa wanaume. Naambia wanaume, wanaume, wanaume. Yeah. Hata haijaisha masaa kabla ya kuleta hii kipindi. Bahati huwa haiji mara mbili kwa wavivu, lakini wajasiri bahati huwa inazabisha mara mbili tatu, kwa sababu unakiendea. Wanaweza unaibuka. Ya, unaibuka hadi wanaibika, wanashangaa, tulikuwa tunafikiri tunammaliza amekwisha. Ya, mbona? Ya, mbona? Ya, tulikuwa tunafikiri tumemmaliza nguvu. Hey, ya, bahati kwa watu ambao ni wavivu, lakini watu ambao ni wajasiri unaweza kumtega na kona hii, anaibukia na kona ya pili. Ya. Anakiendea kile ambacho umemnyang'anya chake, alichokitafuta kwa jasho lake, kwa bidii yake. Kuna watu leo watafukuzwa kazi na wamebuild hiyo career kwa muda mrefu sana. Ya. Imagine ndio mimi hupenda kutumia mfano wangu. Imagine ume build up career kwa muda mrefu, unaangalia hiyo kampuni ni kama hapo ndio utaendea hapo retire, ama vitu yako unajipangia pangia hapo kabla hujachomoka, alafu unapigiwa simu unaumwa barua. Ya. Haujawahi fanya kosa tu kwa black book hakuna. Hata ambaye anakupigia simu ripoti zako wanasema ziko sawa, ziko sawa. Yeah, I always use my example. Alafu baadaye unatandikwa barua. Career yenye umebuild kwa muda hadi ukafikia kuitwa permanent, umeingia kwa kazi wewe uko permanent. Sio ni career ambayo ati umeibuild kwa siku moja. To become a permanent, uko kwa permanent payroll ama kwa kazi, si na ni taaluma, sio kitu ambacho ni rahisi kwenye dunia sasa. But unapata kwamba vibarua watabaki, wewe utaambiwa nyumbani. Unaondoka na kwa unyonge ukifikiria kutakuwa aje, kwa sababu kuna vitu ambavyo ulikuwa umevibeba kwa mgongo. Wengine unakuwa umechukua loan, uko na loan umechukua, ya. Sasa unashindwa hiyo loan utalipa aje, utamaliza aje? Ya, ya. Wale watu wa bank watakutafuta, ya, wanahitaji, so unaondoka na kwa unyonge, ya. Mnyang'anye mwanaume pesa, utajua vile ananyenyekea mnyonge, ya, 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 ya. Kwa sababu anajua hiyo pesa, ya. Kuna watu wawili ambao walitengenezwa na walikuwa ni madada. Ya, mkubwa alikuwa ni pesa, mdogo wake ni mwanamke. Sasa mwanaume anajua, ya, anaenda kwa sababu mkubwa na huu mdogo. Huu mkubwa ni pesa na huu mdogo yeah. So ukipata mwanaume anaondoka kwa unyonge, anajua sasa ni kubaya. Yeah. Wale ambao unasikia Wasilwa wanasema bahati huwa haikuji mara mbili kwa mtu mzembe, lakini watu na kuendea watu ambao wako courageous, bahati inaweza bisha hata mara 50, kwa sababu siku moja nikafukuzwa kazi, mamangu akaniita nyumbani, akaniuliza, mwanangu, wewe umefukuzwa kazi na aliyekufukuza pia yeye ameandikwa pale, sio kwake, ni kampuni imemwandika. Sasa wamekufukuza kwenye ubongo wako. Bakukunga mbongo bubwo. Bakukunga mbongo bubwo mwanange. Wamekufukuza kwenye ubongo. Pia wewe unaweza shaka kwenye tingatinga hiyo ambayo wamefukuzwa ndani. And we are here moving. Tunagurumisha kila siku. Na hiyo ndio Vox Nation na SHISIA Wasilwa.